Anuari, mambo vipi?
Shwari.
Tulikuwa jukwaani tukishuhudia Mzizima Dabi, lakini mchezo umetamatika goli 3-0, goli zote zikifungwa kipindi cha pili na mnyama anaondoka na alama 3. Tathmini yako kwa dakika zote 90, kile ambacho kimeendelea, lakini kile ambacho kimefanywa na mnyama Simba zaidi.
Ya, kwa kifupi tuwapongeza kwanza Simba jinsi ambavyo wameucheza huu mchezo. Walianza slow, Azam waliushika mchezo kipindi cha kwanza, nafasi zimetengenezwa, penati imekoswa, nafasi ya wazi imekoswa kwa hasira, na mpaka unaisha kipindi cha kwanza unaona kabisa muda na nafasi alikuwa nazo Azam. Lakini kipindi cha pili wamejitathmini, wamerudi, wameongeza kasi, wameongeza mashambulizi na umeona mashambulizi yamekuwa mengi kwao, na hii inatokana pia na uwepo wa vijana ambao wamekuwa wakiwapa energy ya kushuka na kupanda na kwenda kufanya vitu vingine vitokee. Kwa hiyo kwa upande wa Azam wao utajilaumu kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Simba wamecheza vizuri sana, wamepush na Azam unaona wali drop kwenye fiziki, wakawa wako chini ya Simba, wakawachia mpira Simba, Simba wakamiliki zaidi na mwisho wa siku wakapata matokeo. Kwa hiyo hii ndio inakupa maana halisi ya timu kubwa kwamba wanaweza kawa wameteteleka kwa muda fulani, lakini haimaanishi ubora wao haupo katika mchezo. Na ukiangalia ni kama mzani ulikuwa kwa Azam kabla ya mchezo, lakini mimi hata asubuhi nilikuwa naongea pale Sports Arena nikamwambia kocha Mgunda ni kocha ambaye anaweza sana kusoma saikolojia ya wachezaji na kuwa motivate wachezaji wakaweza kufanya kazi, na hichi ndio ambacho kimetokea leo. Jinsi magoli ambavyo yalikuwa yanaingia, kila mtu alikuwa haamini kile ambacho kinatokea, lakini mwisho wa siku Mgunda anaenda mechi ya nne hii, kasare mechi moja, mechi ya tatu anashinda, na zote anashinda goli mbili na kuendelea. Hata ile sare ilikuwa ni goli mbili na kuendelea. Yes, kwa hiyo unaona kwa Mgunda kutengeneza nafasi sio issue kwake, kumiliki mpira sio issue, lakini pia kushinda mechi sio issue. Amerudisha ile morali kwenye timu na mwisho wa siku Simba imeanza kufanya vizuri. Kuna muda unaweza kujiuliza kwa nini labda kufanya hivi mapema, lakini kila kitu kina muda wake na nafasi yake. Kwa hiyo kwa hivi sasa Juma anafanya vizuri. Sasa itabakia kwa Simba wenyewe, msimu kiisha mnabaki naye, mpe wachezaji au mnamletea kocha mwingine naye abaki kwenye benchi au itakuwaje hilo sisi halituhusu, lakini kitu ambacho anakionyesha Mgunda ni kitu tofauti. Simba kuna muda ilikuwa imechoka, katikati haeleweki, nyuma haeleweki, mbele haeleweki, lakini sasa hivi unaanza kuona muunganiko unatokea. Moja ya timu ngumu zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Azam, lakini angalia Azam jinsi ambavyo wamefunguliwa kipindi cha pili na wameruhusu nafasi na wamenani pia. Azam nao utajilaumu, nafasi nyingi wamezikosa, hata kipindi cha pili pia Fuentes nafasi mbili amezipoteza. Hiyo ni sehemu ya mchezo, lakini aliyetumia nafasi zake vizuri ndio ameshinda mchezo, na hongera kwa Simba na Mgunda kwa jinsi ambavyo anaifanya timu, at least morali imerudi na mashabiki wanaanza kutengeneza trust tena.
Wamefanikiwa wapi zaidi Simba leo hii mbele ya Azam usiku, kwa sababu umesema waliokuwa wanapewa nafasi kubwa na baadhi ya watu ni Azam kwenye mchezo leo.
Walichofanikiwa ni matumizi ya nafasi na muda. Basi kila kitu unaona almost vilikuwa sawa, wanapishana vizuri, kila mtu anashambulia, lakini Simba alichokifanya yeye ni kutumia nafasi zake na kuweka mpira nyavuni. Azam hajatumia nafasi zake, hamna mtu atayekumbuka tena, watakumbuka magoli na mwisho wa siku Simba kachukua alama tatu.
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba mechi hii ndio mechi ya maamuzi ya mtu ambaye atashika nafasi ya pili ili kuelekea Champions League. Wewe unadhani mechi hii pekee inatosha kusema kwamba sasa nafasi ya pili ni ya Simba?
Haitoshi, na pressure kubwa inaenda tena kwa Azam. Baada ya mechi hii, maana yake Azam wanakuwa yuko nyuma ya Simba kwa alama moja. Kufukazana na Simba kwa alama moja si kitu kizuri. Leo angeweza kuextend au akaacha gap lile lile ambalo lilikuwepo kwa sare, lakini mwisho wa siku ameruhusu mchezo na imebakia alama moja. Simba kwa morali alionayo inawezekana akawa mshindani mzuri wa nafasi ya pili, lakini pia inampa nafasi Yanga kuendelea baada ya Azam ambaye alikuwa anamkaribia kwa ukaribu kuendelea sasa kusukuma gurudumu lako na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafasi ya pili, nafasi iko wazi. Alama moja si alama. Unaweza ukasare ukadondosha mbili, mwenzio akashinda, kaenda juu yako, maisha mengine yameendelea. Kwa huu mchezo Azam wataujutia kwa kuupoteza, lakini ni furaha kwa Simba kwamba anaweza kupata nafasi ya kurejea Champions League.
Asante sana.